Hujambo mtazamaji wa runinga ya Undugu na karibu sana kwenye makala yetu ya mawimbi ya wiki. Tuzungumzie yale ambayo ameweza kujitokeza wiki hii nzima na tangu wiki jana tuweze kujua yale ambayo ameweza kujitokeza. Atakayenisaidia kufanya haya yote ni Philip Sadja, katibu wa chama cha CCU. Karibu sana.
Asante sana Zablon.
Asante sana. Wewe ndiye katibu wa chama cha CCU, mwenzako katika chama cha ODM Edwin Sifuna. Hii ni mara ya pili ameweza kupatana na mgogoro katika chama hicho. Wengi wanaonekana kwamba wanapinga msimamo wake. Mwanzo tuzungumzie hili. Katibu wa chama ana uhuru wa kuzungumza mawazo yake.
Zablon, sisi tuko kwa muundo wa siasa ambayo tunasema inaitwa democracy. Na democracy mara mingi ni kuhusu walio wengi wanapewa yao na walio wachache wako na uwezo wa kusema walio nayo katika mafikira yao. Kwa hivyo mimi naweza sema katika mfumo wa demokrasia katibu mkuu ana uwezo wa kusema position yake, lakini si katika public. Unasema katika ile committee ama ile boardroom ambaye mko pamoja, mnaongelelea hapo, alafu ile position ambayo imechukuliwa na chama kama ODM wako na committee wanaita Central Management Committee.
Kweli.
Central Management Committee ni kama tu National Executive Council sali inakuja katika chama cha Uzalendo. Hapo mara mingi watu wote wamekaa chini na mna debate mjadala fulani na hata mnaipigia kura, na ile position ambaye itapita hapo kama imekubalika na wengi nimepita, hiyo ndio position ya chama. Katibu mkuu anaenda huko nje kuongea kama spokesman wa chama, ile position chama imesema.
Lakini sio mawazo yake mwenyewe kuhusu jambo fulani.
Ikishafika kwa agenda ambaye imeshaongelelewa na chama, hauna uwezo tena ya kuongea mawazo yako. Lakini kama hiyo agenda ijaongelelewa na chama na ikapeanwa direction, uko na uwezo wa kuongea mawazo yako.
Lakini mmoja anaweza jiuliza na anaweza ona kwamba hii ni kama dictatorship, kwa sababu kama sina uwezo wa kuzungumza mawazo yangu kwa sababu kuna msimamo wa chama, basi kama sasa mfano chama cha ODM kinaitwa Orange Democratic Movement. Kwa hivyo democracy haipo katika chama hicho?
Hapana. Zablon, nimesema na nataka pia wananchi waelewe. Sifuna alikuwa na uwezo wa kuongea mawazo yake kabla bado ya ajenda yenyewe kuamuliwa katika Central Management Committee. Sawa? Unaweza enda kwa media uongee useme mimi nafikiria kama katibu mkuu ama mimi kama Sifuna sitaki tuwe katika muungano ya UDA na ODM. Sawa?
No.
Lakini wakati Orange Democratic Movement iliita meeting na ikaweka hiyo agenda katika debate, ulisikia kuwa majority walisema wakae wa support Kenya Kwanza government mpaka 2027. Sawa? Sifuna akitoka kwa hiyo meeting lazima hiyo alipatiwa nafasi ya kuongea huko ndani. Hata wengine maybe walipatiwa nafasi ya kuongea huko ndani kwa sababu hapo kuna ruhusa ya kuongea. Lakini watu wakipiga kura na waweze kusema tumeamua kama chama tuweze kufanya kazi na UDA mpaka 2027. Sasa wewe ukitoka kama katibu mkuu hapo hauna budi ila tu kusupport hiyo mjadala ambaye imeshaamuliwa na chama. Ukitoka kando ya hiyo, sasa wewe ndio ubelieve na democracy. Kwa sababu ulipatiwa nafasi yako.
Kweli.
Na democracy inasema walio wengi wape ushindi, walio wachache wapatie muda pia waseme upande wao wa mjadala, na wakishindwa wakubali walio wengi wameshinda.
Nilikuwa naandika majina ya viongozi wale ambao chamani katika chama hicho cha ODM wamekuwa na upinzani mkubwa sana katika usemi wa Sifuna. Samuel Atandi ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya bajeti, Fatuma Full Network yule ambaye ni mwakilishi akina mama katika kaunti ya Migori, Oburu Odinga ambaye ni nduguye kinara wa chama hicho Raila Odinga na mwenyekiti wa chama hicho Gladys Wanga. Ukiangalia hawa wote wanatoka katika jamii moja na wamekuwa wakipendekeza eti kwamba lazima aweze kusimama na msimamo wa chama. Hata nimemwona Samuel Atandi akimwambia Sifuna utaondoka na tuweze kumleta mwingine Jared Okello. Jambo kama hili wanapozungumza, na pia katika upande mmoja tuliweza kuwasikia wabunge kutoka eneo la magharibi mwa Kenya wakiongozwa na mbunge wa Budalangi akijitokeza hadharani na kumwambia Raila Odinga wakanye wale ndugu zetu kwa vile ambavyo inaonekana sasa ni kama kuna mgongano wa kikabila katika chama hicho. Na pia tukaweza kumwona yule ambaye ni naibu kinara katika chama cha ODM Osotsi ambaye ni seneta wa kaunti ya Vihiga alisema nilimtuma Sifuna akaseme vile, kwa hivyo kama yeye ni kuondoka pia mimi nitaondoka. Unadhani chama cha ODM kitakuwa na ule uwezo wa kushikamana jambo kama hilo la ukabila likiweza sasa kujitokeza?
Zablon, umeniuliza kuhusu demokrasia na nataka nikufafanulie kidogo. Wakati huu wa siasa ambaye inaendelea, tunajua kuwa hivi karibuni tutaingia mambo ya siasa kwa sababu IEBC iko imewekwa tayari, watu wanaenda by election na ni miezi tu kadhaa tufike Disemba, na kuanzia next year watu wote watakuwa wanaanza kuongea siasa. Nataka kusema kuwa kutakuwa na mvutano mkubwa katika ODM kwa sababu hii debate ya kama bado mnataka kuendelea kuwa na government ambaye watu wengi, Wakenya wengi hawaitaki, wanasema one term, na upande yenyu ODM mko na MOU ambaye mme sign na hiyo government, na hiyo government bado haitimizi mlio kubaliana katika ile MOU. Unaona hapo kutakuwa bado na debate kubwa sana, na tunaona mtu kama Sifuna kama katibu mkuu anaumwa kwa sababu hana evidence ya kuargue kwa sababu ya nini bado wanatakana kuendelea kuwa wakisupport hii government ambaye hata iheshimu ile MOU ambaye walisign. Lakini upande pia wa siasa utapata kuna wengine wanataka kusupport pahali party leader wao amesema wasupport mpaka 2027. Raila Amolo Odinga amesema yeye anataka kusupport government mpaka 2027, so ndio tuwe na uwezo wa kuitoa kwa njia ambayo inafaa, kwa njia ambayo ni ya kidemokrasia. Wote ni kwangu mimi ambaye naelewa siasa, nitasema ni a question of right and right. Ina depend wapi umesimama. Wale ambayo wanasupport Raila Amolo Odinga kama kiongozi ama kinara wa ODM wanachapa tarumbeta kwa sababu pia kwa ground wanataka warudi wachaguliwe. Lazima waoneshane tuko na kiongozi wetu wa chama. Na pia wale wengine ambaye pia wana benefit katika government, wengine ni ministers. Kwa hivyo utapata kwa sababu ya ile benefit ambayo wanapata kwa government, pia hawataki kuoneshana kuwa tutajiondoa kabla bado ya 2027. Lazima tukule, lazima tubenefit hapo mpaka 2027. Sifuna na yeye anaangalia vitu zingine kubwa. Atachaguliwa senator Nairobi? Hajui. Ataharibiwa siasa kwa sababu ya kuwa upande wa UDA? Hajui. Kwa hivyo lazima pia ajitengenezee njia yake ya kisiasa. Na wale watu wengine pia wa Western, utaangalia saizi, hata ukiangalia Western vizuri, wako na shida kidogo saizi ya chama. ANC imefungwa kwa sababu ya UDA. Wamebaki na DAP. Si watu wote ambayo wanaweza toshea DAP. Kwa hivyo Viongozi wengine upande wa Western wanatafuta vile watajiondoa katika ODM ili waweze kuwa na chama yao ambayo wanaweza sema hii ndio tutaenda kupigania nayo viti zetu zile ambayo tutakurudi nayo kwa serikali.
Edwin Sifuna sasa hivi amesimama katika ile laini ambayo inasemekana kwamba ni kana kwamba hajulikani sasa atafanya vipi. Kwa baada ya kuzungumza hivi, alizungumza hivi baadaye akisema kwamba huo ndio msimamo wa chama. Lakini nadhani siku ya Ijumaa anatarajiwa kuelekea katika kaunti ya Trans Nzoia, eneo bunge la Saboti, na kati ya wale ambao wataweza kuelekea katika mkutano ule ni viongozi wale ambao wanaikashifu serikali 100%. Sifuna kama mtu ataweza kujitenganisha vipi na msimamo wa chama na usemi wake kama mtu binafsi, wakati ule ambao hata baada ya kusema hivi leo, siku ya Ijumaa atapatikana tena na ataweza pengine kuwekwa katika ile kakuni ya kuzungumza sasa mambo ya kuipinga serikali aliosema kwamba tutaendelea sasa kuangazia jinsi ambavyo makubaliano tuliyokubaliana yanavyotekelezwa.
Zablon, wakati huu Sifuna rafiki yangu ana budi ya kuchagua ni wapi anatakana kuwa, kwa sababu sasa si ile wakati ambayo alikuwa anaongea kabla bado chama haijadiscuss hiyo agenda. Chama imediscuss agenda, Central Management Committee imekutana, wamekubaliana kimajority na wakasema watasupport serikali mpaka 2027. Mimi nina hakika kuwa Sifuna alipatiwa nafasi ya kuongea katika Central Management Committee. Ile tu hakupata nambari sawa ya kusupport position yake, alishindwa katika hiyo Management Central Committee. Kwa hivyo wakati alitoka na akasoma statement, alisoma statement ambaye ilikuwa ndo party position. Sawa? Kutoka hiyo wakati party position ilichukuliwa, Sifuna amemalizwa nguvu ya kuongea ajenda yake mwenyewe. Kama anataka kuendelea kuwa katibu mkuu wa ODM, ni lazima aendelee kusupport position ya chama kwa sababu ishadiskasiwa. Akienda huko nje kuongea maoni yake akipinga position ya chama, anajiweka makaa juu ya kichwa, kwa sababu kutatokea watu wengine wataanza kusema unapiga chama, unapiga party leader, unapiga position ya chama tushaamuliwa, ulipatiwa nafasi yako, na watakuwa wako correct na wanaweza mtoa katika chama.
Alisema yeye ako tayari.
Yeah. Kama ako tayari, mimi namwambia rafiki yangu, unaweza enda katika hiyo mkutano, piga siasa ile ambayo unaelewa, as long as unajua ni interest yako una protect. Ukitoka pia mimi nakukaribisha katika chama cha Uzalendo ama uende kwa chama ingine watu wengine.
Asante. Tumalizie haya ya ODM. Kuna pendekezo ambalo wameweza kulipendekeza wakitaka serikali, wakitaka sasa kuundwa kwa kamati ile ambayo ni ya kuangazia utekelezwaji wa makubaliano yale ambayo aliweza kukubaliana na serikali ya Kenya Kwanza wakati ule ambao waliweza kuja pamoja, yeye ndiye Raila Odinga na Rais William Ruto. Mwanzo kama Mkenya, unapoangazia makubaliano haya yaliweza kuwekwa. Kwa hivyo baada ya makubaliano hayo kuwekwa, ni wajibu wa serikali kuweza kutekeleza. Sasa hivi wametoka katika hayo, wanaunda sasa kamati ya kuangazia iwapo makubaliano haya yanatekelezwa. Unadhani ni vema, na pia unadhani kama serikali imeweza kutimiza makubaliano yale 10 yale ambayo aliweza kukubaliana na ODM?
Zablon, kila mtu anajua makubaliano hayo 10 yalikuwa ni gani, na pia tunajua kwa hakika serikali haijatimiza makubaliano hayo. Ile mimi naweza sema ni kuwa ODM inacheza smart tu au kutengeneza task force ambaye itaangalia kama makubaliano yametimizwa ni njia tu fulani tu ya kutaka kujiondoa systematically kutoka kwa makubaliano hiyo MOU, kwa sababu hao wanajua kuwa Ruto na serikali yake ya UDA haijatimiza, na pia hawana hiyo kutaka kutimiza. Kwa hivyo na pia hawezi jiondoa kwa njia ambaye ni ya kiholela holela. Lazima waweke task force, task force ilete report, report iwe adapted kwa Central Management Committee, na kama ODM iseme 90% ya hii kitu ama 100% ya hii mambo haijatimizwa, mnafikiria tunatakana tufanye nini? Task force itaweka hapo kwa report, watu hawajatimiza, kwa hivyo tuko na ruhusa ya kujiondoa katika hii mkataba. Kwa hivyo ODM inajitengenezea njia pia ya kujisafisha kisiasa ili waweze prepare for 2027.
Kwa hivyo tu ni njia ya mkato ya kutaka kujiondoa katika kubeba mzigo.
Unaita njia ya mkato, but mimi ambaye niko kwa chama najua ni njia mwafaka ambaye ni njia mzuri ya kujiondoa katika chafu ambaye mlijiingiza ndani, kwa sababu wakati uliweka signature yako ilimaanisha unabeba mazuri na mabaya katika serikali ambayo unafanya nayo kazi.
Unajua Sadja, kuna wale ambao wamekuwa na hii dhana eti kwamba Raila Odinga yeye hananga ule moyo na ile ari ya kuimplement mambo. Yeye kazi yake tu ni kuonyesha hapo hujatimiza, alafu akipewa nafasi ya kutimiza anataka kujiondoa. Ukiangazia mambo haya yote na sasa jinsi ambavyo umeweza kueleza, hii ni njia moja ya ODM inajua kwamba serikali haiwezi kutimiza, kwa hivyo tutengeneze hii njia ili mzigo huu tusiubebe sisi kama walivyoubeba mwaka 2018 baada ya kuungana na Uhuru.
Hapana Zablon, sikubaliani na wewe hapo. Ya kwanza umetakana kujiuliza kama Wakenya walifika kwa mambo ya MOU kivipi? Walifika kwa mambo ya MOU kwa sababu wananchi walikuwa wanalalamika kwa sababu ya vitu mingi sana. Nakumbuka wakati huo Raila alikuwa ashakubaliana kusupport government. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kulikuwa na shake up katika government after Gen Z waamue kuprotest. Kulikuwa na mvutano, yani serikali haikuwa stable. Raila, Uhuru Kenyatta na Ruto wakakutana. Mnakumbuka hiyo maneno yote. Lakini hakukuwa na kitu yoyote ya kuoneshana Raila kama ako kwa government ama hayuko kwa government. Alikuwa amesupport tu Ruto kwa sababu anataka stability. Mambo ya MOU ilikuja kwa sababu ilikuwa ni muhimu for ODM kwa sababu ya ile position ambayo walikuwa wamechukua ya kusupport government. Lazima wapush agenda fulani itimizwe ndio Wakenya wafurahi. Walikuja na agenda 10 na wakaiweka kwa MOU. Hawakufanya kitu ambayo inaitwa coalition, walifanya MOU. MOU ni document ambaye hata kisheria hauwezi force. Ni gentleman's agreement, ni ufanye ama usifanye. Ruto mpaka ile wakati alisign hajawahi timiza kitu yoyote. Kwanza ile tu kitu wanatumia hiyo document huku nje wakiongea wanasema tumeshikana na ODM. Lakini kushikana kwao na ODM ni kisiasa tu. Kwa karatasi hawatimizi ile kitu ambayo ODM ililete kwa meza. Sasa ODM ishajua, lakini kwa sababu ulijipeleka na mkakubaliana na umeita huyu mtu rafiki, hauwezi jiondoa kiadui. Lazima kisiasa ufikirie njia ya kujitoa. ODM imeshafikiria njia ya kujitoa na wakapatia UDA ultimatum kuwa sisi tumetengeneza task force itaangalia kama mmetimiza yote ambayo tulielewana kwa gentleman's agreement. Kama mjatimiza, tumewapatia ultimatum ya kuwa sisi tutafuata Wakenya vile wanasema.
Ama mkitimiza, mtakuwa pia mmetusafisha sisi kama ODM, tumesupport watu ambao wanaelewa na mmetimiza. Tunaweza enda kusema huko nje 2027, si mliona mambo ile tulisukuma ilitimizwa. Kwa hivyo ODM inataka kujiondoa kama wanahakika UDA ama president hatatimiza, ili waweze kuja na waseme sisi tulijiondoa kwa sababu hawakutimiza. Lakini wakitimiza watakuja waseme tulikaa hapo kwa sababu walitimiza.
Kwa hivyo wanakaa vuguvugu. Tuzungumzie hili la mwisho la ODM. Wamependekeza kuwepo kwa conclave ile ambayo ni ya vijana, ni ya marika yote ya watu.
Intergenerational conflict.
Conclave ile ni jambo lile ambalo Sifuna ingawaje analiunga mkono, lakini kuna Wakenya wale ambao wanadhani kwamba tumezungumza mara mingi sana. Wanaanza hata kuangazia, tulianza kuzungumza tangu mwaka 1997 tangu Raila Odinga alipoungana na Rais hayati Mzee Moi, na mazungumzo yamekuja hadi sasa hivi. Wanadhani kwamba mazungumzo haya yanazungumzwa lakini hayazai matunda. Huu ni wakati mwema wa kuweza kuwashirikisha vijana wa tabaka mbalimbali na Wakenya wa tabaka mbalimbali kwenye mazungumzo haya ili kuweza kwanza kusuluhisha kile ambacho kinafanya Wakenya watokeze barabarani na kuandamana.
Kitu ya kwanza, wanaosema kuwa mazungumzo si mzuri, kwanza mimi nataka kuwakosoa. Hiyo kwangu ni kutokufikiria kwa njia ambayo inafaa. Na nitakuwapatia pia nitasema evidence. Wakati wa 97, wakati Moi alishikana na Raila Amolo Odinga na wakakuwa na mazungumzo. Hiyo mazungumzo ilizaa kutolewa section 2A ya constitution, katiba, na tukakuwa na multi-party democracy. Ni kweli?
Kweli.
Tukuje kwa wakati wa Kibaki, wakati kulikuwa na mvutano na wakati mazungumzo yaliweza kuletwe, tuliweza kupata katiba mpya. Ni kweli? Tukuje kwa mazungumzo ya Kenyatta na Raila Amolo Odinga, Tulikuwa na BBI ambaye kulikuwa na vitu mzuri hapo.
Mwaka 2018.
Siangalie zile vitu ndogo ndogo ambaye watu walete debate ya nini. Tuache hizo maneno ya siasa ambaye haifai. Kulikuwa na vitu mzuri zingine zilikuwa katika BBI na watu walikataa. Watu walienda kotini na wakaikataa. Tukuje kwa mazungumzo ya Raila na Ruto. Kulikuwa na NADCO report. Ukisoma NADCO report vizuri, kuna vitu mzuri sana hapo ambaye inaweza saidia Kenya kwenda mbele.
Kweli.
Mazungumzo ni ya muhimu katika demokrasia. Hii intergenerational conclave ni mzuri kwa sababu kila mtu atalete maoni yake kutoka grassroots mpaka juu. Haitakuwa ni maoni ya Ruto, haitakuwa ni maoni ya Raila, haitakuwa ni maoni ya katibu mkuu wa chama cha Uzalendo Sadja Philippe. Hapana, itakuwa maoni ya Wakenya. Na ikikuja hapa tutaisieve na tujue ni gani ambayo itafanywa saizi haraka haraka na ni gani ambayo itafanywa polepole. Lakini tutakuwa na document moja ambayo Wakenya wamesema hii ndio tunataka. Na hata katiba yetu inasema kuwa tunaweza chukua power na mkono yetu wenyewe ama tuipatie watu wengine watu represent. Ni kweli? Kwa hivyo wale wataenda kutu represent pale, itakuwa ni mazungumzo ya Wakenya wamekubaliana. Na Ruto na kila mtu, Raila na wale watu wengine wote hawatakuwa na uwezo wa kuzuia mazungumzo ama the voice of the people. Hiyo ndio itakuwa ni maana. Sasa mazungumzo ikikuja ni sisi tujipange. Kama ni Gen Z wanapiga makelele, wacha kupiga makelele sasa. Waseme ni nini wanataka serikali ama kama Wakenya, kama Gen Z, ni nini wanataka kuona. Waweke kwa hiyo conclave debate. Kama ni Sadja Philippe, mimi ni wa Generation X, nitasema mimi na watu wangu tutasema tumepigania nini na mliachia mambo hapa. Tunataka sasa muichukulie hivi. Wewe sijui uko generation gani, kama uko Alpha useme wale ambao wako nyuma yetu huko kina mababu zetu and everything, kama watakuwa watatembea wakuja kwa conclave, pia hao waseme mlitusahau.
Tulifanya kazi tukapigania Kenya, lakini sasa saizi tunakufa na njaa, tunakufa na umaskini nyumbani. Sasa tunataka pia mtuwekee pesa ili muwe mkitutumia hata kama ni 5,000 5,000, hizi 2,000 2,000 haitutoshi, mtutumie 10,000 10,000 ama saba saba itatutosha. Unaona?
Lakini Sadja, hebu angalia hapa, kuna wale ambao wanadhani kwamba iwapo ima Rais Ruto ako pale mamlakani, kutimizwa kwa ajenda zake ni ngumu. Kuna wale ambao walikuwa wanafanya hesabu wanasema kwamba zaidi ya ahadi zile ambazo ameweza kuahidi, wanasema ni zaidi ya 200 zile ambazo ameweza kuahidi, asilimia tu 5 ndizo ambazo ameweza kutimiza. Alafu angazia makubaliano yale ambayo ameweza kukubaliana na ODM hadi kufikia sasa waliweza kukubaliana kusitishwa kwa mauaji ya vijana, japo sasa yameweza kuongezeka. Tuzungumze, ndiyo, kutimizwa kwa makubaliano ni hadi lini?
Mimi nimekuambia Zablon, hakuna haja ya Wakenya kushinda tukisema ati tumezungumuza mara hii mara ile na haijatimizwa. Hii ni opportunity ya kuzungumza tena. Hata ukitaka kuleta ile ya zamani, una ruhusa ya kuleta ile ya zamani.
Kwa tuzungumze tu.
Tuzungumze kwa sababu ni ya maana, kwa sababu itafungua watu wengine macho. Mimi naiangalia hii kama opportunity. Wacha nikupatie example moja, Zablon. Ikiwa hawa Wakenya wote na watakuja na waseme sisi tumechoka na Ruto, ametudanganya, amesema, umesema ako na masuala kama 200 ambaye hajatimiza. Watu waseme 199 maswala, hata waseme ni moja ametimiza, si ndio? Waseme 199 maswala hajatimiza, na wako kwa conclave leaders wamesema, na waseme huyu hatuwezi mpatia kura tena. Kama UDA inataka kulete candidate mwingine, ilete mwingine, but isilete nani? Isilete Ruto. Watu wa ODM na wale watu wengine wale wako na maoni zingine na waseme na sisi tutalete mwingine na tuchague, lakini ule hatutaki katika hii maneno yote kwa sababu hajatimiza, tulimpatia nafasi, ni Ruto. Huoni hapo kutakuwa na njia ambayo Wakenya wameamua hata hii siasa ya 2027 kabla bado hata ya kupiga kura? Lazima tuangalie hizi vitu pia sisi kama Wakenya ni advantage gani? Kwa mazungumzo ni ya maana kabisa.
Shikilia hapo. Sasa tukirejea katika awamu ya pili, nilikuwa nafuatilia katika mitandao ya kijamii, wale ambao ni wapinzani wameweza kujitokeza wanazungumza. Tutakuwa tunazungumza kuhusu ule umoja wa wapinzani na jinsi ambavyo kumekuwepo na ule mgongano kati ya serikali na upinzani, japo ni katika awamu ya pili.